Semaji la kimataifa, semaji la CAF ambaye si mwingine ni Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito kuhusiana na mtanange na mchezo wa Simba dhidi ya Ahly Tripoli wa Arabu hawa, ambako tumeweza kuona Simba ameweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1, ambapo kulikuwa na bao moja lililokataliwa kutokana na sababu tofauti tofauti. Sasa ukiangalia mchezo huu bwana, umekuwa na sababu nyingi sana za Simba kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu Simba mwanzoni ilionekana kama imeenda kusoma mchezo wa Ahly Tripoli, lakini safari hii waliona udhaifu ulikuwa wapi na Ahly Tripoli sehemu zipi tukizitumia tunaweza tukawapiga bao nyingi nyingi, na ndio maana kabla hata ya mchezo ama mechi hii kulikuwa kuna utabiri mkubwa sana kwamba Simba lazima iende kawapachike Ahly Tripoli zaidi ya bao 3. Waarabu wamekomaa sana, lakini yote kwa yote wameweza kuangukia pua. Sasa unaambiwa Ahmed Ally semaji limeweza kufunguka mengi sana na kudai kwamba Simba sasa hivi imerudi kwenye form. Ule mfumo ambao watu wengi walikuwa wakiusubiri kwa Simba sasa hivi umeanza kukaa sawa sawia. Kikosi cha kocha mkuu Fadlu tunaona vile ambavyo amekuwa akikiimarisha kadri siku zinavyoenda. Simba imekuwa ikitaradadi na iking'ara zaidi hasa kwa kipindi hiki cha michuano mbalimbali. Tuzidi kuangalia na kuiombea Simba zaidi ili mambo yaweze kukaa sawa. Sasa kuna wachezaji wengi sana ambao wameweza kuwania leo kufunga mabao. Tumeona mchezaji kama Leonel Ateba ambayo kiwango chake tumeona kwa siku ya leo kimekuwa vizuri zaidi na aliweza kupachika mabao mawili licha ya kuwa bao moja lilikuwa kama limekataliwa. Lakini kwa upande wa mchezaji Balua pamoja na wengineo wengi katika formation zao na kujitahidi kwao kumekuwa na utofauti kidogo. Wamejitahidi sana kushabikia timu na kuifanya timu iweze kusonga mbele, kupambana zaidi, kuhakikisha kwamba ushindi kwa upande wa Simba unakuwa ni mwingi siku zote.